Imeendelea kukabiliana na changamoto ya uhaba wa wataalam na watafiti wa magonjwa ya saratani kwa zaidi ya miaka 50 hivi sasa, hali ambayo inakwamisha harakati za kupambana na ugonjwa huo na kusababisha kuongezeka kwake siku hadi siku. Tanzania kwa sasa inatajwa kuwa na wataalamu 20 nchi nzima ukilinganisha na idadi ya wagonjwa ambao ni zaidi ya 30,000 kwa mwaka. Mwanahabari wetu Sudi Shabani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wataalamu wa afya wanathibitisha kuwa saratani ni janga la kitaifa, huku takwimu zaidi za vifo vitokanavyo na ugonjwa huu zikionyesha Watanzania wengi hupoteza maisha kila siku. Inasadikiwa watu kati ya 80 hadi 100 duniani hufariki kila siku kutokana na ugonjwa huu.
What do we do with that?
Huu ni mkutano wa chama cha madaktari wa uchunguzi wa saratani na madaktari wa tiba ya saratani Afrika Mashariki ambao wanaamua kukutana mkoani Mwanza.
Cha muhimu kabisa tunachokiangalia ni jinsi ya kuwawezesha hawa madaktari wachunguzaji wa nyama za saratani ambao ni wachache sana Tanzania.
Kutathmini vikwazo mbalimbali vinavyowakabili katika harakati za kupambana na ugonjwa huu ni mojawapo ya ajenda, huku Tanzania uhaba wa wataalamu ukiwa ni kilio kisichosahaulika.
Pamoja na kwamba chuo cha Muhimbili kina train katika level ya masters, hatujapata madaktari wa kutosha wa kuja kujiunga, lakini hata wale wachache wanaokuja kujiunga hawapati ufadhili wa serikali.
Kumekuwepo na mtazamo wa baadhi ya wagonjwa wa saratani kutojitokeza hospitali kwa hofu ya gharama kubwa ya matibabu na hivyo kwenda kutibiwa kwa waganga wa kienyeji.
Kwenda hospitali watatumia kwa habari tu ya kuchangia, lakini kwa policy ya nchi yetu ni kwamba ugonjwa wa saratani na magonjwa ya kuambukiza makuu yanayokaa muda mrefu, matibabu haya yanaweza kuwa bure.
Nchi za Kenya na Burundi ni miongoni mwa washiriki wa mkutano huu.
Kwa sasa serikali ya Kenya amechukua hatua ya kujaribu kuweka control ya saratani kwa hali juu.
Hakuna cancer unit in Burundi. Waganga wamezoea kwa tibu hiyo mgonjwa hawako mingi. Naweza kuambia kama sisi tunatumika laboratory, tuko watatu kwa nchi yote, ni laboratory moja kwa population ya 10 million.
Hata hivyo, imethibitika kuwa ongezeko la maradhi ya saratani hapa nchini yanachochewa zaidi na mtindo wa maisha usiofaa unaoambatana matumizi ya vyakula, kemikali, dawa na tumbaku. Sudi Shaabani, Star TV.